Kuna mafundisho mengi tunafundishana, tunafundishana, tunaendelea ndani ya kanisa, yanatuletea usingizi. Mwishowe mtu anabaki kuwa mwanadini, lakini Yesu anapokuja hawezi kwenda naye. Leo nimekuja kukukumbusha kwamba wewe mtu wa Mungu ujue kwamba bwana harusi atakuja siku wala saa usiyoijua, na pale atakapokuja atakukutaje? Atakukuta kama mpumbavu? Atakukuta kama mtu mwenye busara? Ni heri akukute kama mtu mwenye busara. Mtu mwenye busara ni yule anajua kupangilia mambo, ni yule anajua kwamba saa hii ni saa ya kuchangamka, kumsubiri Yesu. Jambo hili halitanipeleka mbele, halitanifikisha kwenye wokovu, halitafanya Yesu akija niende pamoja naye. Juu ya unyakuo ni kweli, juu ya kuja Yesu ni kweli, juu ya Yesu kuja, atakapokuja wengine watatwaliwa, wengine wataachwa, ni kweli. Hii habari ni lazima ujue. Unapoendelea kusali, ujue Yesu atakuja ghafla. Unapoendelea kuimba kwaya, kwa sababu kuna wengine wanapiga kwaya, wanapiga stepu, wanapiga vyombo, wanatoa sadaka, wanafanya vitu mbalimbali, lakini swala la Yesu kuja hawako tayari. They are not intention. Hawajajiweka tayari, hawajajiandaa kabisa. Leo nimekuja kukukumbusha Yesu atakuja pasipo wewe kudhani. Ghafla bin vu atakuja. Haleluya, haleluya. Sasa swali, atakukuta namna gani? Wewe utakutwa huko kama mtu mpumbavu au utakutwa kama mtu mwenye busara? Watu wenye wapumbavu nimesema hawajui kupangilia mambo. Uwezo wao wa akili ni mdogo, hauwezi ukakamata vitu vingi. Bwana tusaidie sana. Haleluya. Ningetamani kila mmoja hapa apokee roho ya mtu mwenye busara katika jina la Yesu, na iwe hivyo. Kanisa la Mungu, Yesu akija tumlaki pale mawinguni, wala tusisinzie na kulala, wala tusiache kufanya mambo ya msingi. Mambo ya msingi ni kuwa tayari ujio wa Yesu Kristo, ili atakapokuja ghafla tuwe tayari kunyakuliwa. Ni kweli tunafundishana mambo mbalimbali ya hekima ya hapa duniani, lakini ni vizuri kukumbushana, kuwekana utayari. Ile awareness ni nzuri katikati yetu, ujue kabisa kwamba Yesu atakuja ghafla. Huyo ndio mtu mwenye busara, anajua kuarrange mambo, anajua nikifanya hivi nitapata hasara baadaye, nikifanya hivi nitapata faida baadaye, nikipanga hili jambo litaniletea faida, nikisema haya maneno yataleta ugomvi, sipaswi kusema. Mtu mwenye busara hata maneno yake kabla hayajahukumiwa anayahukumu kwanza, kwa sababu ni busara inayomuongoza. Ndio maana wanasema huyu mtu ana busara. Kwa nini wanasema ana busara? Kwa sababu kabla ya kufanya jambo ana mahesabu. Haleluya! Sijui kama tunaelewana. Tuje wote kwa watu ambao ni wenye busara, watu ambao wanakaa attention, watu ambao wanakaa wakimsubiri Yesu. Parapanda ikipigwa kwa ghafla, popopo mawinguni wanapaa, wanaenda. Wale wapumbavu watabaki na maswali, watabaki wako hapa. Nimesema wapumbavu huwa wanafanyaga vitu nje ya muda, wanajichelewesha, ni wapuuziaji. Wanasema nitafanya baadaye, nitafanya kesho. Hata kuokoka wanasema nitaokoka kesho, nitaokoka kesho. Unajuaje muda wako? Wapumbavu husubiri subiri, lakini wakati ambapo ulifika, wale wapumbavu watano walihangaika, wanahangaika bure, wanatafuta mafuta huko, wanahangaika maduka sijui wameyakuta. Unajua itakuwa wakati ule Yesu amekuja kulichukua kanisa na kanisa limenyakuliwa, Kuna watu ndipo watakuwa wanataka wokovu siku hiyo, watakuwa wanasema wameenda. Watakuwa wanataka maombi siku hiyo, watakuwa wanasema wameenda, maana watajua mazingira, wataona kuna watu hawaonekani, waliokaa nao kwenye biashara hawapo, waliokaa nao hawaonekani, aliyekaa naye chumbani haonekani. Watakuwa wanajua wameenda hawa watu. Ndio saa hiyo hiyo mtu anapiga simu, pererere pererere perere, anauliza namba ya mwana maombi. Leo kuna maombi, ikipokelewa mwana maombi ujue naye amebaki. Kama haipokelewi ujue hayupo, ameenda. Wakati ambapo ulikuwa umpigie simu kwamba leo kuna maombi au hakuna maombi, ilikuwa ni wakati huu ambapo unasikia amani tu. Ule wakati utakuwa umechelewa. Bwana Yesu asifiwe. Maana simu zitakuwa hazipatikani, hata kama zitaita zitaita tu, hakuna wa kupokea. Ninaongea siku ya unyakuo, siku ile ambayo bwana harusi atafunga mlango. No wokovu tena, no adjustment tena, no negotiation tena. Ni wakati ambao ajenda imefungwa, ni wakati ambao kitabu kimefungwa. Wewe uliyekubali umekubali, umepata faida. Wewe ambao umekataa umekataa, imekukata, imekula kwako. Ni bora kuchangamka sasa. Siku ya wokovu ni sasa, saa ya uliokubalika ni sasa, sio kesho, sio kesho. Haleluya! Mtu atakimbia, atakuja kanisani, maana sasa wakati umebana, hakuna kitu kinafanyika tena. Haleluya! Kama utawakuta wana maombi humu ndio wanalipuka katika jina la Yesu, ujue mmebaki wote, wale wenyewe wameenda. Haleluya! Utasema muda wote walikuwa wanasema kumtumikia Mungu kwa njia ya kukusanyika pamoja, kwa njia ya kwaya, ngoja leo nikimbie. Utakao wakuta mtakao piga stepo nao tena zitakuwa kavu. Roho Mtakatifu hayupo. Unajua Roho Mtakatifu kama hayupo, maombi yanakuwa makavu, nyimbo zinakuwa kavu, uwepo unakuwa haupo, kila kitu hakipo. Badala ya kuomba unalia, maana unautafuta uwepo tu, maana ule wenyewe haupo. Haleluya! Ninataka mtu achangamke. Yule ambaye amechelewa amue sasa. Hatutaki kuwa na makundi mawili, hata kama wale walikuwa nusu kwa nusu, na ndivyo ulivyo ufalme wa Mungu, waliokubali na waliokataa. Na Biblia inasema njia iendayo uzimani ni nyembamba, imesongwa sana, kwa sababu waendao ni wachache. Ninakuomba mtu wa Mungu, achana na dunia, sali kwa faida, poteza muda wako kwa faida, poteza sadaka zako kwa faida. Situmikie Mungu kwa kutabikia bure kama wale wanawali watano ambao walikuwa wanatabika, wamekaa muda mrefu, wamesubiri, wamelala usingizi, wamekaa hapo bure, for nothing. Sio unafanya kazi ya Mungu kwa bure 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 bure. Iwe faida faida faida. Haleluya! Yesu atakapokuja tukaimbe pale, tukaimbe pale mawinguni. Haleluya. Rapashaturu. Ninaitamania ile siku, ninaitamania niwe miongoni mwao. Sante Roho Mtakatifu kwa sana shuhudia na roho zetu ya kwamba sisi ni watoto wa Mungu. Tunamngojea kwa shauku kubwa. Mtu wa Mungu, usibaki siku ya mwisho. Kuna mafundisho yale ambayo yanakubakishana kama wale wanawali wapumbavu yanaendelea kuendelea sana. Sio ke tunayofundishana mengine mengi, hatukumbushani juu ya toba, hatukumbushani juu ya kurejea katika wokovu. Wakati mwingine tunaimarishana, yale tunayoimarishana yanatusaidia ili tubaki na ule wokovu, lakini yasitulaze hayo. Tufikirie Yesu anakuja, tufikirie Yesu anakaribia, Fikiria saa ya wokovu imekaribia. Ninaomba usimame pale ulipo, mtu wa Mungu. Kwa wewe ambaye hujampa maisha Yesu Kristo, unaweza ukapita mbele. Nimesema kuna mafundisho ya kuliwazana ambayo yanatuliwaza kwa namna mbalimbali. Sema we madamu unasali utaenda mbinguni. Kwa nini Yesu anautoa mfano wa wanawali 10? Watano wanawali. Wanawali ni watu safi, sijui kama mnafahamu. Bikira ni wale ambao hawajakutana na mume, hawajakutana kwa mambo ya uasherati, ni mabinti safi. Ujue kiasi cha mfano huu Yesu anaotoa. Ndio maana tunasema wale wanawali 10 wote ni kanisa, ni watu ambao wako ndani ya kanisa, na ukiwepo wewe pia uko ndani ya kanisa. Lakini ndani ya kanisa ameweka mgawanyo. Licha ya hao wanawali 10 ambao ni safi, kuna shida ya imani katikati yao. Nasema sisi sote tuko hapa, lakini imani katika Yesu Kristo tunaweza kuwa tofauti. Wote tupo, wote tupo, lakini imani, unajua imani ni nini? Imani ni hakika ya mambo yatarajiwayo, ni hakika, ni mambo yasiyoonekana. Tunamwendea Mungu kwa imani, kwa kumwamini Yesu Kristo, na kwa hiyo inatupa matendo ya kujibidisha kukaa katika imani. Imani, matendo vinaleta wokovu. Sasa mtu anaposema ana imani, hakuna matendo ya kuonyesha, huwezi ukasema unaamini. Huwezi ukasema unaamini. Mkulima hawezi kutarajia mavuno kama hana imani inayompeleka kwenda kulima, kupanda, kuvuna, mambo mbalimbali anayoyafanya kabla ya kufikia kupanda mbegu ya gharama. Kwa hiyo imani imetumika. Mkristo huwezi ukasema wewe una imani kama hutakuwa makini kuyatenda yale yaambatanayo na imani yako. Hutakuwa makini kutia mafuta kwenye taa yako. Hutakuwa makini kuhakikisha taa yako bwana harusi akija itawaka.